Wakikuja kuita register, walikuja wakaitana register, register. Kufika kwangu I was absent and I was declared dead.
Hi guys, and how are you? I hope you're well and you've been blessed by the Lord. And in this time of Corona, I know so many things are happening, but we are here to inspire with a story of a guy I know. And the story of this guy is a story that shows that there is a God of a second chance. And without much further ado, I want him to introduce himself.
Yeah, I'm fine.
How are you? Corona inakupeleka aje?
Siwezi sema grace ni sufficient. Yeah.
Na sijui kama hii ni 1 meter distance ama tutakuja kushikwa.
Yeah. Ndio hii sasa 1 meter to sanitize.
Lakini kabla ya hiyo wacha ni kusanitize. Usiniharibie show.
Ndio hiyo sasa.
Alafu next time subscriber akitaka kuwatch hakuna kitu.
Hakuna kitu, uko quarantine.
Niko quarantine. Uko poa lakini?
Anyway, niko fiti. Thanks for having me today. It's a blessing, manze. It's an honor and I appreciate for this opportunity.
Wow, the first time I saw your interview, it really touched me. Like, sijaifikiria such things can happen, but juu sitaki kuipeana juu si yangu.
Yeah.
I guess it's okay for you to tell us where were you born, what are your real, real names. Unajua unajiita Katoi COG, and I'm sure kwa M-Pesa itokeangi hivyo.
Yeah. Itokeangi hivyo.
What are your real names?
First of all, let me introduce myself. I'm Dennis Mwaura Wanjiku and
Ah, we mwega.
kwega muno though sijui Kikuyu sana. I'm born again and I love Christ as my personal savior.
Amen.
And for me, nimegrow ya mtaa, ghetto actually, in a place called Mukuru kwa Ruben. That's where I've grown up.
Okay.
Huko ndo nimesomea primary, nikamaliza, nikadu secondary, nikamaliza. And here I am.
Wow.
Yeah.
Mukuru, najua Mukuru 'cause nilisomea South B.
Wow.
Na pia nimeishi.
Umeishi.
I know why my camera guy is laughing kwa sababu tulitesekea huko pia sisi. Yeah, but it's a good experience.
Yeah.
So how was your growing up, Katoi?
My growing up was good. Okay, for me, nimekuwa shoshu ndo amenilea. So sikuwa ile close na my mom or my dad. So
Why were you not close with each other?
my mom and my dad got separated.
Okay.
That's how nilikuwa si yuko, walikuwa hawayuko kwa life yangu. So and my mom alienda akaolewa na mtu mwingine, so you see singeenda kwa ile marriage ingine, so nili have kukaa na show.
Is it that the man didn't accept you?
I don't know. I'm not sure about that, but yeah.
Okay. Wow. Now, growing up, umeingia shule, how was it?
Yeah, imekuwa fiti. I can't say, ni maisha ya kawaida kusoma mpaka msee amalize, ni the normal life, but kulikuwa na challenges in between.
Sure.
I was not a good boy. Nimesomea primary mingi sana.
Kuna mtoto hajachapwa kweli?
Yangu ilikuwa imezidi. Lakini we thank God, we thank God because alifanya tukamaliza vizuri.
True, true.
Yeah.
Now, from what I understand is that you are not born this way.
Yeah.
Something happened for you to be the way you are.
Yeah.
What happened? Give us the story.
For me, I used to be a dancer. I was a b-boy, and a b-boy are those guys who spin with their heads.
What's a b-boy? Oh, the head.
The heads. So that was me back then. But I was doing it for Jesus. I was dancing for Jesus.
For Jesus.
And all along kuna kitu ili happen. Tulienda Tulikuwa, if you remember Sakata dancing competition.
Oh yeah.
So tulienda ile competition and you see lazima mkuwe perfect for you guys to
Ndio tuwa vote. Yeah.
So tukiwa pale kwa academy nini nini venye maboy tu jichocha, ma b-boy dancers, every dancer siye utaka kushow up, they wanna show up how best they are.
And they're like, eh, eh, eh. Mm. Yeah.
So ni ile you do your style, then I show you I'm better, I can do it better than you. So to cheer you up, then nini, you see.
And then the crowd has to cheer. Mm. Yeah.
So it happens nikispin na kichwa nika twist my backbone.
Okay.
So kutwist iliua nerves zote kabisa, completely my nerves were no more.
Crushed. Mm.
So but I never realized at that moment because I never have any pain in me.
Pain.
You see, when your nerves are not active, kusikia uchungu itakuwa ni shida.
Yeah.
So nilifeel tu ni kama tu something small. And from there I went home. It was on a Saturday, and for me, like I've told you, nimelelewa kwa church.
Ghetto. Mm.
Despite of anything, social ilinionyesha church nikiwa mdogo, so I've grown up knowing church is the best place.
Mm.
Yeah, so that Saturday after nimeenda home, kuingia kwangu nilidoza. Alafu every Sunday I used to wake up early in the morning. I go to church, maybe clean some seats before the service start, morning glory service. So that's how I used to serve.
Mm.
And this Sunday niliamka kawaida na nikaenda na nikaserve na nikamaliza. So nikarudi nyumbani ndo nioge, nivae, nikuje main service sasa.
Yes. Mm.
Nikafanya hivyo na nikakuja church. But kufika church, the moment nilikaa chini, my leg zilianza kushake zenyewe. So it was like I couldn't control.
Mm.
And all of a sudden I was sweating. Fever ikapanda, and let me tell you, I was very confused because I didn't know what was going on with me.
Yeah, true.
So kidogo mguu ilinishinda nguvu na ika stretch.
Mm.
After ku stretch, nilipushwa tu mbele. Kupushwa tu mbele, you see, preacher alikuwa na preach. So una imagine ni viti za plastic na umepush. So nilileta attention nyuma.
True.
So nikaona si poa nilete hiyo attention while a man of God is preaching. So nili walk out na nikaenda kwa nyumba.
Mm.
And kufika kwa nyumba niliambia God, "God, let me sleep, and when I wake up, I know I will be okay."
Mm.
And for that I didn't even finish like 3 minutes, I was asleep. Na nikalala.
Mm.
Now hii time naamka, nilikuwa naamka, nikifikiria ni Sunday afternoon ama evening.
Mm.
So nikaamua niangalie ni saa ngapi. I had a kabambe.
Mm.
So ilikuwa tu kando ya bed hivi, so nikienda kuchukua hiyo phone nika realize my hands can't move. Yes, I'm trying from inside, but haifanyi.
Nje haifanyiki.
I'm trying to reach my phone, but nje hakuna hiyo action.
Mm. Mm.
So Nilikuwa confused, nikatry kuamka ile kutoka kwa bed, nika realize I can't.
Move.
And from there I was like, you know what is happening to me?
True.
And nilianza tu, niliget emotion and juu nilikuwa nashindwa
Going on.
what is going on with me. I'm trying, yes, I'm feeling from inside I'm doing something, but hakuna Yeah.
It's not happening from the outside.
So nilijipata tu emotion, machozi tu inatoka peke yake. And nilikuwa na a lot of question. Nilikuwa najiuliza tu maswali mingi sana. So it happens, kuna best yangu fulani alikuwa neighbor, alikuwa anapenda kusmoke, alikuwa anatumia marijuana. So he used to smoke at my door, my door hapo tu nje ya mlango. So unajua ghetto, nyumba ya mabati, msee akismoke utasikia tu kila kitu, whatever is happening.
Yeah. Kila kitu.
So this guy was smoking and nikasikia akisema, "And nowadays, kwani Katoi tunaendanga church moja?" Because he used to smoke at my door post. Then nilikuwa natoka namwambia, "Peleka bangi zako huko, bro," because hiyo moshi ilikuwa inaingia kwa nyumba.
Yeah.
So mi kusikia akisema, "Kwani siku hizi Katoi tunakuaga church moja?" Niliwonder mbona anasema hivyo. So like nikanyamaza, kanyamaza, then nikamuita, kumuita akaingia, but akazima. Nikamwambia, "Ni aje? Poa. Si ufanye hivi, ukuje unipatie hii phone, unipatilie hii phone, nataka kuona ni saa ngapi." Uba aliniangalia hivi, akatingisha kichwa, akaniambia, "You know bro, unanibeba ujinga sana. Phone uko nayo tu hapo hivo na huwezi jichukulia."
Na huwezi jichukulia.
But hakuwa amejua kenye ilikuwa imehappen. So nikamwambia, "Basi chukua uniambie ni saa ngapi." Sikuwa nataka kubreak that news, especially kwa juu he's not my relative, he's not someone close to me, ni mtu tu best tu hapo tu. So alisema nipatie and nikashindwa venye nitaanza kumwambia, how will I start to explain to him? So nilijipata emotional tena and
Kalia.
nikaanza kulia. This guy says, "Manze, uko na utoto mwingi sana, yaani phone iko hapo kando yako but hauwezi jichukulia, unalia juu nimekataa kupatia phone." Akakuja kachukua, akaniambia, "Ni saa 10, umetosheka?" Kamuuliza, nikamwambia nionyeshe, nikaonyeshwa. Kuonyeshwa naona ni saa 10 na ni on Thursday.
You mean ulilala Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, 5 days?
5 days.
Au kuwa unasikia anything ama nini ama nini?
Sikuwa nasikia.
Wow.
Na hiyo ndo kitu ilini heartbreak tena, 'cause how comes ni phone yangu siku set fiti ama ni mimi naota? As in today day naona hapa kwa phone, naonyeshwa hapa kwa phone ni Thursday. And Uboy akaniuliza, "Mbona unalia tena?" So I had to break the news.
True.
But he couldn't believe it because he knew I was very okay. I never had a sign or a symptom of being sick or whatever.
Any problem.
And all of a sudden, I'm paralyzed. You see, alikuwa like, "Are you kidding me, bro?" So, nikamwambia hivyo ndo iko, and kama nikamwambia, "Enda go and tell my aunties and my uncle penye situation iko." So alienda akawaambia, because we used to live in a, let me say, kama family plot hivi, but ni ghetto. So ni uncle ako hapa kwa hii mlango, auntie, kuzo, whatever, you see, around, because it's a family plot.
Oh, your relatives are around.
This guy went and break the news to them, and they never took it serious. They think maybe this guy is joking. So what happened, they came to see me. One of them came to see me and I confirm, I'm not moving, because you see, it's your family. Umekaa hapo. No one is coming to ask you, "Have you eaten? Have you maybe take your bath? Have you maybe," you see, kuna vitu,
Hata akuletee Panadol uone anashughulika.
yeah, at least ama hata kuambia, juu huwezi jitoa hapa kwa bed kwenda loo, kupeleke loo, something. God alitumia huyu boy mwenye alikuwa anavuta bangi kuni take care. Alikuwa anatoka chuo kama ananiuliza, remember this guy, I've been chasing him out of my door post because of smoking. He's not even a Christian. Ni msee wa world kabisa. But God alimtumia, you see, like he was like a guardian angel from somewhere.
Heaven.
You see, guardian angel si ati ni msee mwenye atatoka heaven akuje.
They live with us.
They live within us. So alikuwa anatoka shule, he could come and maybe, "Have you eaten? No." And akuja na food from his place and feed. On top of that, anioshe, nafanye kila kitu.
Wow.
You see, and my relative were there. They saw everything, but no one is like concerned. Kila mtu let me tell you, I stayed on that house for 4 months.
Hujaienda hosi?
Sipelekwe hospitali. Hakuna mtu ana consider how will I do this, how will I overcome this. Na nika venye tu nilikushow God alikuwa na deal na mimi.
On a personal level.
Ona pa kuna place tulikuwa tumeenda kudance in Uganda. So I had a friend, she was like a spiritual woman of God. Mwenye tulikuwa, as in, tulikuwa na relationship fulani mi na yeye, as in, ile tu the way you can connect with someone.
Yeah.
So nika overheard he was in Kenya actually. Actually alikuwa amekuja ile church nilikuwaga. So alikuwa anaulizia mahali niko, but no one gave him like the right information.
The right place.
So she's not from Kenya, she doesn't know much about Kenya. So niliambia huyu boy mwenye alinichukua aende kwa hiyo church amuulizie
Amlete.
amlete. So alienda na akampata, wakakam naye on a Sunday afternoon. Kukuja alipata condition yenye niko, siko fiti, sijapelekwa hosi, you see.
I can't even actually, sikuwa naona hata msee clear. That's how bad I was. Nilikuwa tu yani,
But you could talk clearly ama bado?
yeah, but hata kutoka ilikuwa ni shida 'cause niliaffectiwa vitu mingi sana.
Yeah, because I know the nerves and spinal.
Yeah, then yeah, niliaffectiwa vitu mingi. So alikuja akaona condition and he was like, "This guy need to be in a hospital, not
In the house.
in their house." So akaniambia she was going back the next day on a Monday, very early in the morning. So what she did, alikuja around 4, wakanichukua wakanipeleka hospitali. And kunipeleka hospitali, once nilikuwa tu, once niliadmitiwa hivi, the lady went back to Uganda, but she made sure my family knew where I was. And from there, he knew my family will
Take care of you.
take care of me.
You didn't tell her that your family has not been taking care of you?
You know,
Or you felt like it's too much trouble to give to one person?
yeah, it is, yeah, to one person, you see. It's like, sikuwa nataka feel I'm giving him a certain burden, you see.
A burden.
So when he did that, at least he did something.
True, true.
And I was so grateful for that. When I was admitted, the first day I went in a coma. Nilienda tu because nilikuwa naongezwa damu na maji.
Oh, yeah.
Yeah. So nilienda on a coma because I was not eating well. The thing is getting worse, you see. Yani nilikuwa too weak. So nilienda for a coma for one week in a coma. So nikikuja kujisikia, nilijipata na vibrate mwili. The doctor had to tie me with some ropes kwa bed because hiyo vibration sikuwa naweza kuicontrol, so ningeanguka from the bed or something.
Yeah.
Kwa hiyo hosi ilikuwa ni vitanda sita kwa kila ward, na kwa hiyo ward yenye nilikuwa mimi peke yangu ndo nilikuwa nalala peke yangu because of the condition. The other bed zilikuwa na two, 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 two. So venye nilijipata, sense ikarudi vizuri, now I could tell how things are. I could maybe recognize someone, something like that. Something happened in that ward. One night, watu wote wenye walikuwa kwa hiyo ward walikufa. Those are 10 people. They die in one night. Mchana watu wengine wakaletwa, same same number, 10 people kwa hiyo ward. Jioni nini, tukakula usiku nini, asubuhi kuja tena kuitwa nini register, tena wale 10 wamekufa,
Register. Well,
wakakufa. So like nurse wakakuwa na question mark. See what is going on, what is going on in this ward, as in how these people came.
what is going on? 'Cause kila siku anakufa na huyu anabaki.
Wengine hata hawakuwa wagonjwa kuniliko, wengine walikuwa wanatembea, you see. And one night they are gone.
Na huyu anaachwa hapa.
Kwanza si hey, na huyo ako alive, so kulikuwa na question mark and ikakuwa like, you see, madaktari wanaanza tu Na story, kwa ile ward there is something going on, we need some preachers to go and pray there.
Preach.
So preachers will come, pray, pray, pray and leave. Squad ingine ikaletwa, another 10 people. Wakadai
Tena. So now it's 30.
tena 30.
Were you worried? Were you traumatized?
Yeah, I was very traumatized, very worried, because you know what is happening. But inside me, I didn't have the vision of death inside me. Yes, there is an atmosphere of death where I am, but inside me, I never carried the atmosphere.
Of death. Oh, so you weren't feeling like, why shouldn't I die with them so that at least I can stop feeling the way I'm feeling?
Now, this doctor came. They say, you know, my brother, tumeona watu wengi kama wewe, mnakuja kwa hospitali in the name of being sick, kumbe you guys are coming to make sacrifice.
Oh my God.
So hawakuleta wase. And all they did, sijui walitoa wapi preachers, intercessors, kulikuja watu kama 20.
Wote wanaomba kila time.
So walitoa vitanda nje, nikabaki mimi peke yangu kwa hiyo ward. Nikaeko katikati, and there was this preacher with anointing oil. Sina nguo, nilikuwa tu na short. Then wakaanza kuniambia, you see how people deal with demonic people, like say your name, who are you, where are you coming from, those kind of things. Hizo ndo vitu walikuwa wananifanyia. Wameni anoint mwili mzima mafuta na katu mafuta kabisa.
Unakaa tu mafuta.
And the pastor amekushika kwa mdomo anakufinya, who are you, say your name, what are you doing, come out you devil. After praying for me, waliacha Biblia, a small Bible, KJV, beside my bed, na wakaleta watu wengine. Kuleta watu wengine the next morning, wakikuja kuita register, walikuja wakaita na register. Kufika kwangu I was upset and I was declared dead.
Also, when they called your name, you were quiet.
I was not quiet.
You were dead. You were in a coma.
I don't know what happened, but I was declared dead.
Dead.
Not with a nurse, with a doctor.
And you know, if the doctor says you're dead, that's it.
You are dead. So there we go, I'm dead. Nikapelekwa morgue. Uzuri, ways za Mungu huwezi jua, si za binadamu.
Si za binadamu.
Kupelekwa morgue niliwekwa tu kama kawaida kwa body bag na nikapelekwa.
Body bag.
But God had a purpose, kwa sababu sikupelekwa kwa morgue, nilipelekwa kwa semi morgue.
Oh, the one they wait before you're taken to the main.
Before to the main, so that they can maybe see if they can reach someone to identify the body. But kuna hii DMCI, mtu alikufa akaletwa. So the way how wekeleanisha tu body bag inaekelewa juu ya body bag ingine hivyo. So huyo alirushwa juu yangu, pap, kurushwa juu yangu, and nika feel kuna kitu imerushwa juu yangu, but in my mind I was
Kuna kitu imerushwa.
Kwa ward.
Kwa ward. Mimi na mimi nikang'ang'ana juu nilisikia hizo steps zake. Nikafungua hiyo body bag. Nikaona, oh,
Niko mochari.
niko kwa semi morgue. But mlango side moja ilikuwa imeachwa open. So nikashuka kwa hiyo staff, nikaanza kucrawl kama mtoto. And this guy was smoking. So alisikia movement yangu nikitoka. So alikuwa anakuja pia tena kuangalia ni nini ina move. So tulipatana kwa mlango. The guy had to run.
Alitoka sasa mbio ameshtuka.
Because hajaiona kitu kaa hiyo.
Amefufuka.
Akakimbia. Ikakuwa ni story, ni scandal ingine hata hizi za ward sasa.
Sasa ni scandal.
Na because the doctor alikuwa asha declare dead nini, amesign papers zote, you see. Na ndio huyu mimi nime come back to life.
Umefufuka.
So this doctor, the same same doctor mwenye alikuwa anasema we know people like you who come here to sacrifice people, ndio alikuwa ameconfirm nimedie.
Aliitwa.
So tena venye amesikia hii scandal, ako like, now this guy is a real devil.
Huu ni shetani huyu.
Yeah. So because he's a doctor na alikuwa yeye ndo ako na say, aliambia nurse, we have to finish with this guy.
This guy. Wakuue sasa.
But there was this nurse mwenye, she was a friend to me. Sometimes she could come and feed me, talk to me, because ali realized I had no, hakuna mtu alikuwa anakam kuniona. So ule nurse alimwambia, if you're gonna do it, do it with your own. Mimi hapo siko. And I think hiyo kitu
Limuogopesha.
ilimwogopesha cause alikuwa, anaona ni kama naweza ua huyu then anisemwe.
Nisemwe.
So aliogopa, nikarudishwa kwa ward. So ilifika place nikaanza kurecover and nikaambiwa, now you can go home. This is the mysterious of God. Now that I can go home,
Where?
imagine for that time wamekuwa wakitafuta relatives, you see, ndio wafuatilie, ndio wajue mahali nimetoka or whatever. Now on top of that there is a hospital bill. Mimi niliuliza juu waliniulizanga kuhusu nani atalipa hiyo bill, and I was like, I don't know who will pay, because nikisema ni wasi family na hawayuko hapa, hawakujangi, sitakuwa na make sense kwa hawa madaktari.
Hata hawakujangi.
And all of a sudden niliambiwa your bill is cleared, now you can go home.
Wow. Go home.
Now this day that I can go home, wamepata namba ya one of my uncles. He was called, he was told, come pick your guy, come pick your nephew.
Nephew.
And actually, yeah, kutoka hosi hufai kutoka usiku, inafaa ni maybe asubuhi ama afternoon. Yeye alikuja usiku, I don't know why, alikuja usiku na tukatoka tukaenda. But nilikuwa nimepatiwa karatasi za dawa, madawa fulani nilikuwa nafaa kwenda kutumia. So hizo risiti nilipatia uncle yangu, nikamwambia I need this medicine. And fika kwa nyumba, Kapata watu wako poa, so nini nini, so uncle yangu akaniambia atanibuyia hizo meds. Nikagoja, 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 one week, 2 weeks. Now the third week nilifeel this is too much. Wacha nimuulize, wacha nimwambie basi anipatie hizo
Receipts.
receipt nitafute another alternative.
Prescriptions.
And shockingly alizipoteza.
What?
Yeah. Nilifeel uchungu ingine tena, as in, you know, yeah, then
I was like, hamkuwa mnaniona hosi. Sasa mmeambiwa mkuje mnichukue na juu nimeandikiwa dawa, sasa hamtaki hata kununua na mmepoteza prescription.
kununua na umepoteza hiyo prescription. So nilishikwa na stress, ikakuwa ni kama tena nimeanza kukua msick, narudi reverse.
Narudi back.
So kurudi kukaa, niliambia God now, wacha kuende venye kutaya, ni wewe na mimi.
Ni wewe na mimi.
So nikaanza tena kuvibrate tena kwa nyumba, ikakuwa nilikuwa na vibrate 24/7. Mimi nilikuwa the only sleep enye nilikuwa na enjoy ilikuwa the longest, ilikuwa inaenda 20 minutes, the longest 20 minutes. Kulikuwa na free medical camp at Winners Chapel and kuna mother fulani unajua kama kuna free medical camp kijiji inatangaziwa, so kutakuwa na free medical camp mahali fulani fulani na fulani, and that was it.
Inatangazwa.
So shida ikakuja ni kwa familia yangu hakuna mtu anataka kunipeleka hiyo medical camp na ni free, simply because watanibeba na mgongo, wanaona that is a shame.
Na ni free. Na ni kazi.
You see, because it was from Mukuru kwa Ruben to South B. Nikakosa mtu, but God alitumia tena msee mwingine kukuja akanibeba na akanipeleka huko.
Huko.
So kufika huko and nikakuwa well welcomed, nini nini. This doctor wakaona kesi yangu, nini nini nini, so like wako Winners Chapel. Story yangu ikaanza tu kudiscussiwa hapo, and all of a sudden deacon fulani akasema, "I think we can take care of this."
Wow.
And that's how God came again for me. So like venye kusema hivyo, you see, time yote nikiwa hosi, they never treated a certain disease. Walikuwa wana manage kupunguza stiffness and whatever, you see. Hawa madaktari wenye nilikuta kwa hiyo medical camp walisema niende nifanyiwe CT scan.
CT scan.
So nilienda CT scan ikakuwa empty, nikaambiwa niende MRI. Nikafanyiwa MRI, haikushow anything. So doctors were like, "Tunatibu nini? Juu kama ni nerves, nerves lazima uzipatie tu time ziko ziki nini tu pole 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 mpaka zirudi zote alive." And nilikuwa na recommendiwa niende outside the country for the treatment, but you see, do pia challenge, do ikakuwa ni challenge, ilikuwa sijui about 3 point something, ikakuwa ni hivyo.
Ni challenge.
But after kutoka Aga Khan, Kurudi home, God alileta ile sign yenye nilikuwa namwambia. And you see, I can't dance anymore, but I used to do music, I used to write music, and God told me, endelea pia, hiyo ni ministry. And all of a sudden, let me tell you, before I was delivered kutoka tu kwa ile juu, mimi kutoka kwa bed ilikuwa ni shida, nilikuwa bed rest for one year bila kutoka. And one day nilisikia testimony ya msee Truth FM, and I wanted to meet that.
A person.
No, I wanted to meet that God mwenye aliheal ule msee from that testimony. And let me tell you, I fasted for good 21 days, dry fasting.
Sick.
Sick, and I'm taking medication. Juu nikiwa hosi sikuwa nafidiwa na nilikuwa nadungwa shindano na nilisurvive. Now niliambia God, I will seek you until I find you. Best yangu mwenye tulikuwa tuna dance naye akakuja siku moja kuniona, akapata na freestyle nini, and pia alikuwa na do muziki, so like akaanza kunipatia company, like akaanza kukuja tunafanya muziki zoezi pamoja nini, and that was it. So kukakuwa na challenge, I have the music but I don't have the money to record that music. Now this guy alikuwa anajua niko na skill ya kufanya beadwork, so instead of me kukaa kwa nyumba, the more you don't have something to do, the more you get stressed.
Stressed.
So nilimtumaga tu beadwork and mwambie nilete beadwork. So when I'm there, could do some beadwork pole pole, you see, ndio mind yangu ikue iko busy, iko occupied, because I was facing a lot of rejection from friends, families, relatives.
Busy. Occupied.
So nilikuwa nataka tu ni overcome hiyo kitu, nisi think more about it. And nikakuwa nafanya beadwork, and kufanya beadwork watu wakaanza kupenda hiyo kazi na do. So boy alikuwa anakuja zenye tumefanya anaenda anauza.
Anamalizia.
Oh, nikaona aya, so I'm generating something. Trust you me, this is a family plot. Nilitoka kwa hiyo family plot nikaenda kukomboa, tukaenda kuishi na huyu boy. So this boy not even also si family member tena, amenichukua.
Nakuchukua.
And this is someone who is not even
Related.
related, si kabila yangu, sio nini. Tulikaa na huyo mzee mpaka nikaanza at least naweza simama kidogo. And on that time venye nilianza kusimama kidogo because ya ile therapy alikuwa ananipeleka, that's where we recorded with him the first song, ilikuwa inaitwa Iwe Mbichi. Ngoma venye ilitoka, mimi nikiwa kwa nyumba, Pinto alikuja akaniambia, unaona ile ngoma yenye tulifanya imenominatiwa kwa Mukuru Awards. Nilikuwa natumia Kabambe, Watu walikuwa na vote online. So mimi hata sijaijivotia mimi mwenyewe kwanza, na hakuna mtu nishaiambia nivotie. Shortly nimekuja nimepatiwa kama Inspiration Artist of the Year.
Wow.
That was a very clear picture.
And an emotional one.
Yeah, as in God is not done with me. Let me tell you, it was my first time to perform on a wheelchair, but nili-inspire watu wengi wenye walikuwa wame lose hope kwa life. Mtu anakuja anakuambia, "You see man, bro, nikikumbuka venye ulikuwa ukiwa dancer na sahi and you're still holding it."
So has your family come back? Are you people good? Did you forgive them or how did it go?
First of all, I had a lot of bitterness in me towards them because
You couldn't understand.
I couldn't understand as a human being. But time nilikuja nikaonyeshwa how to handle it. Actually, nili go through mentorship so that I can forgive and release the pain out of me. Trust you me, forgiveness sio rahisi.
Ni ngumu.
Sio rahisi, but it's the best thing to do.
When you do it, you're free.
You're free. Mimi nilifeel ni kama
Umeshukisha mzigo chini.
nimeshukisha and my life is back again.
Wow.
Yeah.
So what can you tell someone outside there who has lost hope? Maybe hajafika mahali ulifika, but even with a little problem, they feel like now this is it. Like in this season, Corona season, so many people have lost hope in their marriages because there is domestic violence. Others have lost hope in their relationships because now they can't understand each other. Something else is that others now don't understand if there is a God. If I'm sleeping hungry, my work, nimefutwa kazi. So many things are happening in this season. I cannot even name all of them. What can you tell that person?
This is what I will say. Your situation cannot make God change who he is. It is your worship that can make God consider what you want. Because at the end of the day, it doesn't matter if you are sick, God will still remain to be God. It is you to call upon Him to come and intervene in your situation. Yes, your marriage may break, but let me tell you one thing. If you have Jesus, you can never, mi husemaga, when you have Jesus, you can never end up in the wrong hands. It may look like it's the end of you, but let me tell you, binadamu akifika mwisho, hapo ndo Mungu huanzia.
True.
When you think it's over, that's where God starts.
You have a song that I love very much, Acha Ikae.
Yeah.
Tuguzie kidogo and then now we can talk about your new music coming up with the Kodida. I'm so happy about that.
Kasi God wacha ikae. Hii song niliimba because people thought I'm singing because I'm looking for sympathy. But for me, nafanyia God. At the end of the day, siwezi enda heaven na sympathy.
Nitaenda heaven kwa zile vitu nimedo hapa dunia, kwa matendo yangu.
Matendo yako.
And you cannot please everyone, you see.
True.
Na hii dunia huwezi, kama unaishi kuplease watu, sidhani hata kama utatoboa because
Huwezi maliza.
binadamu hatosheki. Atakwambia hivi leo, tomorrow anataka hivi. And simply kasi God nafanyia, wacha ikae.
So about the new song, najua video ijatoka. Hii nayo ni exclusive, nimeiba, nimeisikiza.
Yeah.
So how is it, inaendaje? Mlipatanaje na Eko Dydda?
Eko Dydda nilimmeet. I used to listen to him when I was in primary and he was that one guy nilikuwa nasema huyu jamaa nitakuja tu kupiga collab naye.
Ni mso, ni mso.
Nikiwa ghetto tuko nyumba mabati, wanasema yo we jo huwezi fika, but down the line ndio sisi ngoma ina come through, Eko Dydda featuring Katoi.
Watu wanacheka wanasema wewe umechanganyikiwa wewe.
Mtaiona kwa YouTube yangu, kama maybe kama kuna msee haja subscribe hii YouTube kwanza, hii kwanza una subscribe hii, una subscribe hii, then kwa hiyo YouTube pia una search COG Kenya, utaona ngoma zangu kadhaa ziko pale na zitakubless sana.
Najiita hii kwanza hii. Ufinye hapo pako na red hapo. Oh, thank you so much. Thank you, thank you, thank you so much. Najua this is a hard season. So many things are not going on. But that message that you have given, it's going to encourage someone. It's going to give someone hope. Because personally, it has spoken into my life. I may not be going through so much, but now I always tell people that if someone preaches to you and you don't get the word and you reject that message, you don't reject the messenger. You have rejected Jesus.
Jesus.
So I have taken one point home. The relationship between God and man is personal, and he can never meet you by talking to another person. He comes to you directly and works on you. Thank you so much. Najua it's been a hassle, tunapanga interview sometimes maybe 1, 2, 3 zina happen, but God's time is the best. Thank you, thank you, thank you so much. May God bless you and expand your doors.
Amen.
Na ile yenye hujafunguliwa bado ikuje. He's going to do exceedingly abundantly than you can imagine.
Amen. Thank you.
So thank you very much for watching. That was Katoi COG Kenya. Go to his channel. He's